Operesheni ya mafuriko Hamas Al-Aqsa, sehemu ya 4. Hamas ni nani? Harakati ya upinzani wa Kiislamu Hamas ni harakati ya ukombozi wa kitaifa ya Kiislamu ya Palestina. Lengo lake ni kuikomboa Palestina na kukabiliana na mradi wa Kizayuni. Mfumo wake wa rejea ni Uislamu ambao huamua kanuni, malengo na njia zake. Hamas inakataa kuteswa kwa binadamu yeyote au kuhujumiwa kwa haki zake kwa misingi ya utaifa, kidini au kimadhehebu. Hamas inathibitisha kwamba mgogoro wake ni wa mradi wa Kizayuni, sio na Wayahudi kwa sababu ya dini yao. Hamas haifanyi mapambano dhidi ya Wayahudi kwa sababu wao ni Wayahudi, bali inaendesha mapambano dhidi ya Wazayuni wanaoikalia kwa mabavu Palestina. Hata hivyo, ni Wazayuni ambao mara kwa mara wanaitambulisha Uyahudi na Mayahudi na mradi wao wa kikoloni na taasisi isiyo halali. Wananchi wa Palestina daima wamesimama dhidi ya dhuluma na mauaji dhidi ya raia bila kujali ni nani aliyefanya. Na kwa kutegemea kanuni zetu za kidini na kiadili, tulisema waziwazi kukataa kwetu yale ambayo Wayahudi walikuwa wamekabili na Ujerumani ya Nazi. Hapa tunakumbusha kwamba tatizo la Kiyahudi kimsingi lilikuwa ni tatizo la Ulaya, wakati mazingira ya Waarabu na Kiislamu yalikuwa katika historia mahali salama kwa watu wa Kiyahudi na kwa watu wengine wa imani na makabila mengine. Mazingira ya Waarabu na Kiislamu yalikuwa mfano wa kuishi pamoja, mwingiliano wa kitamaduni na uhuru wa kidini. Mgogoro wa sasa unasababishwa na tabia ya kichokozi ya Wazayuni na ushirikiano wake na madola ya kikoloni ya Magharibi. Kwa hiyo Hamas inakataa unyonyaji wa mateso ya Wayahudi huko Ulaya ili kuhalalisha ukandamizaji dhidi ya watu huko Palestina. Vilevile, harakati ya Hamas kwa mujibu wa sheria na kanuni za kimataifa ni harakati ya ukombozi wa kitaifa ambayo ina malengo na dhamira ya wazi. Inapata uhalali wake wa kupinga kukaliwa kwa mabavu kutoka kwa haki ya Palestina ya kujilinda, ukombozi na kujitawala. Hamas daima imekuwa ikitaka kuwekea mipaka mapambano na mukawama wake na utawala ghasibu wa Israeli katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hata hivyo, utawala ghasibu wa Israeli haukuzingatia hilo na ulifanya mauaji dhidi ya Palestina nje ya Palestina. Tunasisitiza kwamba kupinga uvamizi huo kwa njia zote, ikiwa ni pamoja na upinzani wa silaha, ni haki iliyohalalishwa na kanuni zote, dini za Mungu, sheria za kimataifa, ikiwa ni pamoja na mikataba ya Geneva na itifaki yake ya kwanza ziada na maazimio yanayohusiana na Umoja wa Mataifa na kuendelea. Azimio nambari 3236 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililopitishwa na kikao cha 29 cha Baraza Kuu la Novemba 22, 1974, ambalo lilithibitisha haki zisizoweza kuondolewa za watu wa Palestina huko Palestina, ikiwa ni pamoja na haki ya kujitawala na haki ya kurejea nyumba zao na mali walikofukuzwa, kuhamishwa na kung'olewa. Watu wa Palestina na upinzani wao wanapigana vita vya kishujaa ili kutetea ardhi yao na haki zao za kitaifa dhidi ya uvamizi wa muda mrefu na wa kikatili wa kikoloni. Wananchi wa Palestina wanakabiliwa na uvamizi ambao haujawahi kushuhudiwa na Israeli, ambao ulifanya mauaji ya kutisha dhidi ya raia wa Palestina, wengi wao wakiwa watoto na wanawake. Wakati wa uvamizi wa Gaza, uvamizi wa Israeli uliwanyima watu wetu huko Gaza chakula, maji, madawa na mafuta na kuwanyima njia zote za maisha. Wakati huo huo, ndege za kivita za Israeli zilishambulia kwa ukatili miundombinu yote ya Gaza na majengo ya umma ikiwemo shule, vyuo vikuu, misikiti, makanisa na hospitali katika ishara ya wazi ya mauaji ya kikabila yaliyolenga kuwatimua Palestina kutoka Gaza. Hata hivyo, waungaji mkono wa uvamizi wa Israeli hawakufanya lolote ila kuweka mauaji ya kimbari yakiendelea dhidi ya watu wetu. Uvamizi wa Israeli kwa kisingizio cha kujilinda ili kuhalalisha ukandamizaji wake dhidi ya watu wa Palestina ni mchakato wa uongo, udanganyifu na kugeuza ukweli. Jumuiya ya Israeli haina haki ya kutetea jinai na uvamizi wake, bali watu wa Palestina ambao wana haki hiyo ya kumlazimisha mkaaji kukomesha uvamizi huo. Mnamo 2004 Mahakama ya Kimataifa ya Haki ilitoa maoni ya ushauri katika kesi inayohusu matokeo ya kisheria ya ujenzi wa ukuta katika eneo linalokaliwa la Palestina, ambayo ilisema kwamba Israeli, kikosi cha ukatili, hakiwezi kutegemea haki ya kujilinda kujenga ukuta kama huo kwenye ardhi ya Palestina. Zaidi ya hayo, Gaza chini ya sheria ya kimataifa bado ni ardhi inayokaliwa kwa mabavu, hivyo basi uhalali wa kufanya uchokozi huko Gaza hauna msingi na hauna uwezo wake wa kisheria, na vile vile haina kiini cha wazo la kujilinda. Itaendelea sehemu ya 5. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Isaya Benson Mwakilembe na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.
Asante.